Huku mambo ya Harmonize yakiwa yanazidi kuzungumzwa sana na kwenda mbali zaidi. Of course siku ya jana ilikuwa ni ngumu kwa upande wake, japo ninachoshukuru Mungu ama ninachompongeza ni kwamba hakuruhusu yale maneno ama issue nzima imuathiri yeye, kwa sababu moja kwa moja alienda mbali zaidi na kuweka wazi kile ambacho watu wanakizungumza kwamba hakiko vile wanavyokihisi. Lakini leo Ibraah naye kutokea Konde Music Worldwide, yeye pia amekuwa na maoni yake. Ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia, lakini tayari bwana Ibraah naye ameamua kuchukua nafasi yake. Tunafahamu kwamba ndiye msanii pekee kwa sasa ambaye amebaki Konde Music Worldwide akiwa kama official artist, na hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba Ibraah peke yake ndiye msanii atakayekuwa chini ya Harmonize. Ina maana Konde Music Worldwide kwa sasa ina wasanii wawili tu, Harmonize pamoja na Ibraah ambaye ndiye alikuwa ni first born, lakini pia ndiye aliyebaki mpaka sasa kwa Harmonize. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah wa Konde Gang na yeye ameamua kutoa ya moyoni juu ya kile kinachoendelea. Tunafahamu kwamba kwa sasa Ibraah mara baada ya kuachia album yake The King of New School, alikuwa hajaachia video mfululizo. Kuna video ambayo ameiachia hivi karibuni ambayo inaitwa Sielewi, na ni video ambayo imeingia kama na mkosi fulani hivi kwa sababu imeachiwa kipindi ambacho story ya Anjella imekuwa on the peak, ikiwa inazungumziwa sana. Kwa hiyo watu wengi walikuwa busy na story ya Anjella, lakini wengine akawa busy na story za Harmonize na stuff kama hizo. So leo na yeye akaamua kuweka ujumbe ambao unaonyesha dhahiri msimamo wake ni upi. Kipindi hiki Ibraah amekuwa akiandika sana jumbe za Kiingereza. Maybe tayari amesha anza kujifunza hiyo lugha, huenda ni lugha anayoipenda zaidi kwa sababu posti zake nyingi anatumia lugha ya Kiingereza. Na mimi nitasoma kama alivyoiandika yeye, alafu baadaye nitakuja kukufasilia katika lugha adhimu ya Kiswahili. Ibraah ameandika hivi: myself can't get tired of watching this amazing video. Thank you for the minute or second you gave through you gave thought and watch my music video. I can only contribute by doing the hard work in creating more of them bangers. Chinga, King of New School hashtag. Akimaanisha kwamba mimi binafsi huwa sichoki kuangalia video hii bora kabisa. Sasa alafu baadaye akasema nashukuru kwa dakika yako ama sekunde ambayo umenipa ama kufikiria na kutizama wimbo wa video ya wimbo wangu. Kitu ambacho naweza kukifanya ni kuchangia kuendelea kufanya kazi bora zaidi na kutengeneza mziki mzuri wa kuchezeka kama Chinga hashtag King of New School. So hii ametumia ukurasa wake Chinga na hajataka kujiinvolve na yale yanayoendelea, maana hata yeye mwenyewe amekuwa akisemwa semwa katika hizi drama ambazo zinaendelea kwa sasa kwamba kuna kipindi yeye mwenyewe aliomba msaada kwa moja kati ya matajiri wa hapa mjini, akimaanisha wakimtaja Fred Vunjabei, kwamba aliomba kama anaweza kumsaidia basi amsaidie kumsimamia, kwa sababu kinachoendelea ni kama hakielewi, jambo ambalo limekuwa ni tofauti na hiki ambacho amekisema yeye Ibraah, kwa sababu tumeona na tumeshuhudia akiwa na Harmonize studio na amesema kuna nyimbo ambayo wanaitengeneza pamoja inaweza ikaja hivi karibuni. Lakini pia hata Harmonize mwenyewe alisema Chinga tumebaki wawili, tumesalia wawili kama wawili, so inabidi tufanye ni ngoma baada ya ngoma. Ni kipindi kifupi tu ambacho Harmonize pia ameachia albamu yake iliendelea kwenda mjini, na yeye Ibraah Machinga na yeye pia akaachia video ya wimbo wake Sielewi. Sielewi ni bonge moja la wimbo ambao kiuhalisia nadhani inaweza ikawa ni nyimbo pendwa kwa Ibraah, kwa sababu ni nyimbo ambayo alianza kuifanyia promo kabla hata ya album kutoka. Aliandika kipindi fulani Sielewi, watu wengi wakalilate na kile kinachoendelea pale Konde Gang, kwamba labda haelewi mazingzong yanayoendelea Konde Gang na mambo kama hayo, lakini kumbe haikuwa hivyo. Hicho sicho alichokuwa kikimaanisha yeye, kumbe alichokuwa anamaanisha ni wimbo unaoitwa Sielewi. Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, kama ni team Konde Music Worldwide, najua na naelewa nafahamu fika kwamba itakuwa ni kipindi kigumu kwako kwa sasa, na mnaweza kuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kiuhalisia Maneno mengi yanasemwa kuhusu ninyi na mambo mengi yanazungumzwa kuhusiana na muziki wetu. Lakini pia kama ni team WCB, nadhani unaweza kuwa pia na maneno mengi sana ya kuzungumza kwa kile kinachoendelea ama kile kinachojulikana kinaendelea pale Konde Music Worldwide. Mwisho wa siku tunarudi kwenye cycle ile ile ama kwenye maana yetu moja ile ile kwamba muziki lazima uendelee na watu lazima wafanye ama ni wapatie muziki mzuri kwa sababu ni haki yao. Haki ya shabiki yeyote yule ni kupata muziki mzuri ambao kwa namna moja ama nyingine utamfanya ama utampa nguvu ya kuendelea kumshabikia mtu. So nimependa ambacho amekifanya Ibraah. Hajataka kukimbizwa ama kutolewa mchezoni na zile kelele ambazo zinaendelea huko katika mitandao ya kijamii, isipokuwa yeye ameamua kuchagua kuendelea kufanya mziki mzuri na mambo kama hayo. Twende mbele turudi nyuma. Ibraah ni moja kati ya watu ambao walijidedicate kwamba yeye muda wote yupo Konde Music Worldwide na atakuwepo hapo muda wote. Lakini kingine ni busara ambayo ameitumia. Of course amekuwa akiandika maneno mengi kwenye kuipromote nyimbo yake kwamba ni best video ambayo anaipenda, na hivyo huko pia akiendelea kuwaomba watu wakaitizame na wampe maoni kwa kile ambacho watakiona kwenye hiyo video yake. So kwa upande wake Ibraah ameamua kutumia ukurasa wake huo huo leo kuwashukuru mtu yeyote, haijalishi ni timu gani, ila yeye hajamtaja Konde Gang FC hapa, wala hajamtaja mtu yeyote wala shabiki yake, amemtaja mtu yeyote ambaye ameenda kuitizama video yake, na amesema yeyote ambaye amempa dakika moja au hata sekunde ya kuifikiria ama kuitizama video yake, basi anamshukuru kwa kile alichokifanya. So nadhani kwa sasa kwa Harmonize of course mzigo unaweza kuwa umepungua sana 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 sana. Ina maana atakuwa amebaki na msanii mmoja tu ambaye ndiye atakuwa anamsimamia. Kuna moja ya ujumbe ambao nimeupenda sana kwenye comments za Hatua TV. Kuna mtu ameandika kwamba alichokifanya Harmonize si kosa. Mtu unapoona mzigo unakulemea, unatua, unashika mzigo mdogo ambao unajua kabisa unaweza ukauhandle na ukaumanage. So kitu ambacho amekifanya si kosa na wala si kitu kibaya, kwa sababu hakuna jambo lolote ambalo mtu anaweza akalifanya linapomzidia akazidi kuling'ang'ania, kwa sababu mwisho wa siku atakayeumia ni yeye. Hivyo kila alichokifanya Ibraah ni kitu Harmonize kupunguza baadhi ya watu pale ambapo anahisi analemewa ni kitu kizuri, japo wengine wamesema tayari pesa imeisha, Kajala kama aliza pesa, hana pesa kuendeshea maisha wala muziki wake, hata muziki wake yeye mwenyewe. So ameamua arudishe mpira kwa golikipa. Tunafahamu kila wakati, kila mara shabiki hapangiwi neno la kusema, kila mmoja anaweza kuwa na maneno yake ya kuzungumza. So ni jambo la kawaida ambalo mimi nadhani tunawaachia mashabiki mambo ya kishabiki, lakini technically Harmonize hajafeli, bado ana nafasi kubwa tu, na huenda labda kuna mambo ambayo ndani ya uongozi wameona hayatoenda vizuri pindi atakapokuwa na kundi kubwa la watu. So nataka wawe na kundi dogo. Tunajua kabisa wanasema a smallest group easy to manage, kwamba unapokuwa na kundi dogo zaidi ndivyo inapokuwa ni rahisi zaidi kuliongoza. So hayo ni maamuzi ya Harmonize, lakini pia Ibraah anaendelea kukushukuru popote pale ulipo. Je, unamwambia nini? Una kipi cha kumwambia Ibraah katika hali kama hii? Andika comment yako hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.